Chiku, wewe uniambia leo utakuja shule. Sasa hivi nao unaanza uongo eh? Yaani wiki mbili hizo zote hujaja shule. Unakaa nyumbani unategemea nini? Eh? Wewe mtoto wa kike, hebu jiangalie kwanza maisha ya sasa hivi yalivyokuwa. Unategemea kuolewa kweli? Sasa hivi hamna muoaji. Yaani bora udili na masomo. Masomo ndio yatakusaidia baadaye. Elimu yako ndio itakusaidia ndugu yangu. Na mimi ni rafiki yako. Na kama ningekuwa rafiki mbaya, nisingekuwa nakwambia yote haya. Lakini mimi ni rafiki mwema kwako sana. Na ninakupenda sana rafiki yangu. Ila sijui saa nyingine itakuwa mimi nakulazimisha au vipi. Kama nakulazimisha useme, maana saa nyingine mwenzangu hutaki kuendelea tena na shule, mimi ndo najipendekeza. Sitoacha kukufuatilia, kuja kujulia hali na kukuletea notes nilizoandika, uzisome zipitie pitie. Okay, sawa, tuache hayo. Leo nimekuja na notes hii ya Mwalimu Kumwenda. Tumeandika, kwa hiyo nikaona sio vizuri kuacha kukuletea rafiki yangu kipenzi kama wewe. Hii hapa, utaisoma utaiandika. Na kesho nitakuletea notes ya Masi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nina siku kama tatu hivi natumia dawa. Kwa nikimaliza tu kutumia dawa nitakuja shule.
Sawa.
Wewe umetoka huko kote ulikotoka mpaka unafika hapa na unaletea madaftari, si kitu gani, si upuuzi gani? Umesikia ana shida ya kusoma? Huyu ana shida ya kusoma, kuna masomo ya ziada anasoma. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Lakini dada,
Lakini kitu gani? Mpe daftari lake aende. Mpe daftari. Soma utasoma wewe. Ulisoma wapi sasa tunamkoma?
Sekela, kiapo pekee cha nafsi ndicho chenye kudili moyo wa mtu.
tuna malengo lakini mengine changamoto. Bora kufanya kwa hiari kuliko kuwa mtumwa.
Bibi fanya nenda. Wewe njoo ndani tuchane sana.
Shazime baba,
Na mama.
nimekuita mwanangu,
Ndio mama.
nataka tuzungumze na mambo mawili yananiumiza sana kichwa changu mimi mama yako. Wiki nzima hii takriban naota ndoto mfululizo.
Ndoto?
Ndoto mwanangu naota za ajabu, lakini cha kushangaza ndoto hizi dada yako Kalunde anaziota hizi hizi zinazofanana na za kwangu. Nashindwa kufahamu. Lakini tukiachana na hayo mwanangu, shughuli ya dada yako imefika. Kalunde anatakiwa kufanyiwa shughuli kabla ya mwezi wa 10 kukabidhiwa mikoba. Mikoba ya upande wa kwa baba yenu ameshakabidhiwa na ndio hiyo anaifanyia kazi mpaka dakika hii. Lakini bado kwa upande wa kwangu mimi mama yenu, ulisi kutoka kwa bibi yenu takiwa kabidhiwe. Kikubwa hapa kinachotakiwa ni michango. Inatakiwa mbuzi hawa wanne tuweze kulikamilisha hili swala kabla ya mwezi wa 10.
Lakini mama, juzi umeniita hapa hapa Ukaniambia mwanangu kuna michango. Nimekuelewa. Na leo unanita tena unaniambia masuala ya michango. Mbona michango michango mama haishi kwa nini? Unajua sasa hivi mama mimi na mambo yangu mengi ya kufanya.
Hivi una akili kweli wewe mwanangu? Leo hii wewe hujui umuhimu wa mchango. Nakwambia swala la mchango kuhusu kukamilisha shughuli ya dada yako, unaniwekea pingamizi wakati wewe michango hii hii ndio imekusaidia kwenye matatizo yako mwanangu. Umeumwa, michango si imekusaidia mwanangu? Au leo umesahau?
Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja nikashauriane na mke wangu. Jibu atonipa nitakuja kukuambia mama.
Ukimulika jua gizani, tambua kukikucha, maji kupwa, maji kujaa.
Bibi, bibi, we bibi, bibi. Mama.
Unasema
Ona nywele zangu hakuna.
sasa wewe unakuwa mjinga kila siku. Ela nimekuambia naikaga pale chini ya mto. Mbona unakuwa mbishi?
Sio hivyo. Nimelala, nimeamka, kuta nywele hakuna.
Kwani bibi yako hayupo?
Amelala.
Eh?
Amelala.
Basi yule kukicha tu lazima aende shamba. Nimemwambia leo asiende. Maji yote nishajaza mimi, mbona leo anakuwa mbishi?
Bibi amelala.
Amelala. Maana mimi hata sikuelewi. Mama. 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 Umefanya. We mama. Mama.
Mama!
Oh! Nani? Kuna nini? Nini?
Kauli uko wapi mama?
Nini kimetokea? Kafanyaje mjukuu wangu? Hebu mbebe muingize ndani kwanza.
Vipi?
Kalunde yuko wapi mama?
Kalunde katoka kaenda kijiji cha pili, kuna mgonjwa kaenda kumtibia. Kuna nini kwani?
Mama, nilikuwa shamba. Narudi nakuta hali ya mwanangu mbaya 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 kabisa. Hata sijui kafanya nini mama.
Wewe kafanyaje mjukuu wangu?
Kalala akaamka kanyolewa nywele.
Nywele zimenyolewa. Bibi yake yuko wapi? Bibi yake yuko wapi?
Kasemaje?
Mama yako yuko wapi? Mama yuko wapi?
Mama kapotea.
Tena
Ndani kwangu kapotea.
Hayupo. Kuna vimzizi hapa, ngoja nimchemshie kwanza, nimpe huduma ya kwanza huyu mjukuu wangu. Kalunde leo jioni anarudi, atakuja kumtibia. Wanangu, nimewaiteni hapa. Nataka tuzungumzie kuhusu swala la Sekela. Sekela ana matatizo na anaumwa. Lakini naona baba yake alizungumzia vizuri swala hili. Awaeleze.
Ndugu zangu, kwa kweli hakuna kitu ambacho ninachokijua. Natoka shamba, nafika nyumbani nakuta mke wangu na mwanangu wanalia. Hivyo mimi sio muongeaji sana. Labda tumuulize mke wangu.
Mama Sekela, umueleze wifi yako nini tatizo la Sekela.
Kwani ameamka?
Hajaamka, kalala, lakini shangazi yake hajui. Mwambie wifi yako nini tatizo la Sekela.
Kasemaje?
Mimi nisikilize ninachokwambia, mweleze shangazi yake ajue kwamba kuna tatizo gani kuhusu Sekela. Kafanyaje?
Nimekuelewa.
Aya, mwambie, mwambie, mwambie shangazi yake.
Yule alikuwa amelala, kaamka kanyolewa nywele. Kwa kichwa kinamuuma, analia.
Sasa umeniambia mimi, mwambie na shangazi yake ajue.
Sawa, Mr. Nene.
Tanielewi.
Mama, yaani hapa kuna matatizo makubwa sana. Tena sana. Na ndani ya matatizo hayo kuna siri kubwa sana iliyojificha ndani yake.
Siri gani ilijificha hapo?
Mimi kwa ningeshauri Wifi na familia yake wasithubutu kwenda kule kwenye nyumba yao mpaka mimi pale nitakwenda kumfufua Bi Macha. Kwa maana utukufu wa roho utawanywa na ardhi pasipo akili ya mtu.
Una maana gani mwanangu?
Inamaanisha kwamba Bi Macha hakufa bali alizikwa. Hivyo basi mtu yote atakayethubutu kwenda kwenye ile nyumba na yeye atazikwa.
Ilikibidi tukaombe mizimu itisaidie.
Nashukuru umeitikia wito wangu. Leo na kitu kizuri sana nataka nikwambie.
Kitu gani hicho jamani, mpenzi wangu?
Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana wewe.
Pia ninakupenda sana.
Lakini kuna kitu kinakuwa kinanitatiza.
Kitu gani hicho?
Juzi nimepishana wewe pale unaenda kule bondeni pale, sijui kwa kina nani wale, kina Shabani wale.
Hivi wewe, silisha ukataza kumfuatilia mjukuu wangu. Kwa nini usikii? Nakuuliza wewe hapo, usinikodolee macho.
Lakini nampenda sana huyo mwanamke.
Unampenda nini?
Alafu huyu mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke wa maisha yangu.
Unajua kuruka?
Hivi kumbe mimi kujitoa ufahamu, kukunyenyekea wewe, kukuambia vizuri, lakini wewe bado huna maana.
Hebu niache, niache. Bibi, niache, niache. Mtania huyu, haya ni mtania. Yaani nokola kona na nokola kona wewe nyanta nokola ka.
Bibi, basi bibi. Bibi samahani, bibi yote ni kwa ajili yangu. Bibi samahani bibi.
Unajua wanangu, na furaha sana leo.
Furaha gani?
Kuna bonge la kitu nimekifanya leo.
Kitu gani mwanangu hicho?
Si ule Bimkinda.
Kanikuta bwana nipo na mjukuu wake. Si unajua ninavyompenda yule mjukuu wake, yule mtoto mzuri mzuri yule.
Ah, yule Jaku.
Atakuwa nani tena mwingine kama sio yeye? Huyo huyo. Eh bwana, ameninyatia, amenikuta naongea naye. Sina hili na hili. Nashangaa bonge la kibao mgongoni. Hey, nikashtuka. Kumwangalia hivi, bibi kakasirika, kakunja sura. Nilisema sasa leo kinachonikuta sijui kitakuwa kitu gani. Bwana nikajitetea, mtoto wa kiume.
Au sio mwanangu?
Nikamwambia bibi, unajua nampenda sana mjukuu wako, alafu isitoshe na mpango wa kumuoa mimi.
Yes.
Kanipiga jingine kabla tu kumaliza na mpango wa kumuoa, kanipiga kibao kingine. Nikasema ananifanya mimi chizi. Nikamnyanyukia. Nilichomfanya sasa, nimemshika shingo, nimemkaba. Nimemwacha pale analia, nimempiga sana, yupo na mjukuu wake pale analia. Yaani wewe mtoto mdogo, sasa hivi hamna adabu, wewe wakunipiga mimi wewe? Piga wewe.
Safi sana mwanangu. Babu, safi sana mwanangu yani. Yule bibi yule. Namchukia kishenzi sana yule bibi ujue. Yaani namchukia sana. Kwa kitu alichonifanyia.
Kitu gani?
Ili kununua shamba ekari 2. Kumbe kule alipenda kununua ndipo naye jirani. Baada ya mwezi mmoja tunaenda shambani kule. Nakuta bibi kashamega. Hii issue hii tumeenda mpaka serikali ya mtaa imeshindikana. Mpaka kituo cha polisi tumeenda. Lakini cha ajabu mapolisi wenyewe wanadili wanakaa upande wa yule bibi. Cha ajabu maajabu mimi kaiko ndani. Naona kwamba bwana hii issue umechelewa, nilikuwa nifanye mimi. Lakini umekosea, utaka kumuua yule, yaani yule bibi utakaomuue kabisa moja kwa moja. Hapa hapa kijijini asiwepo.
Hivi unajua kuwa umefanya jambo baya sana na ni msala hivyo.
Na umefanya makosa makubwa sana kumkaba yule bibi.
Ah, vipi unazungumza nini hao? Hebu acheni ujinga bwana oya. Ah, sikutie ujinga hao. Wewe nisikilize mimi mwanangu, au sio?
Uchafu wa nafsi ni matakwa yako mwenyewe.
Mchimba shimo kwa chepe uchafuliwa kwa tope.
Ujambo. Jambo, karibu. Unasemaje?
Karibu.
Asante. Kaka yupo?
Yupo, yupo ndani.
Eh?
Yupo ndani amepumzika.
Unasema?
Yupo ndani kapumzika.
Basi mimi na shida naye kaliti.
Kuna tatizo? Anakuja.
Eh?
Anakuja.
Unasema?
Anakuja.
Vipi mbona asubuhi asubuhi?
Salama, shikamoo.
Nini hujala chai?
Nimekufuata nyumbani kuna shida. Mwanangu anaumwa na mama akapotea.
Ah. Wewe kila siku kuomba mbaya, kila siku kuomba hela. Kwani usiuza shamba lako wewe? Mimi nimeamka na 5,000 tu. Nikupe 3,000, ubaki mimi nibaki na 2,000. Kila siku nakusaidia, kila siku. Dada yako umesaidia bwana. Ah.
Unasemaje?
Mume wangu amesema hivi, mama yako mzazi nyumbani amepotea na mpwa wako Sekela anaumwa sana. Mpwa wako Sekela anaumwa, mama yako mzazi kapotea.
Sekela anaumwa Nini anaumwa nini?
sana.
Kasemaje hapo?
Anauliza Sekela anaumwa nini?
Eh?
Sekela anaumwa nini?
Ah, mimi nimekuja kukufuata tuondoke, ukajua huko huko.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Kapotea.
Eh?
Anasema kapotea ndani, kapotea.
Amesogea, amesogea.
Mama yako mzazi kapotea.
Mama kapotea? Kapotea wapi mama?
Kasemaje? Sijamsikia.
Anauliza amepotelea wapi?
Amepotelea ndani, kazama chini.
Wapi? Kweli? Nisogee.
Pole. Pole. Pole.
Twende.
Mama, maembe ya sauti hauteketei kwa maji ya mito. Hinyi watukufu, naombeni mniongoze.
Huyu ametuita. Anataka kesho tuende kule tukafagie fagie, amwage dawa, mama arudi.
Makaburi. Makaburi ya nani? Makaburi ya wazee wetu tukafagili.
Umemsikia?
Nimesema hivi, tukilala, tukiamka, mimi wewe na wewe, twende kule tukafanye dawa, tufanye dawa, mama arudi.
Ng'ombe wa nini tena?
Wewe sio ng'ombe.
Nini?
Sikiliza nikwambie. Hayo maji utaenda kuchukua baadaye. Sasa hivi tunajadili na mama kesho kwenda kufagia kule ili mama arudi.
Nyumbani kwangu mimi. Kweli mimi sijalala jana. Nafikiri sijalala. Wifi yako na anauma tumbo. Ndio maana nimekuja tu umenifuata pale. Nimekuja wifi yako pale anauma tumbo. Watu wanakuja ajabu ajabu. Mama kwani alikuwa mchawi? Eh?
Sio mchawi.
Anasemaje?
Sikiliza nikwambie sasa. Kesho utalala kwako, asubuhi utakuja hapa, tutaenda kwa mama tukamwage mwage dawa ili mama arudi. Si ndio nilisema?
Mama arudi. Mama amepotelea mule ndani kweli, amepotelea wapi?
Mama yupo kule kule.
Mule ndani.
Kasemaje?
Naomba maji. Maji, maji, maji.
Anasemaje?
Kakoroge uji wa mtoto Sekela huyo.
Maji ya kunywa, maji ya kunywa.
Sasa huo subiri mpaka kaka kwa arudi. Maana ndo kaenda kusaga, akija mimi nitapika.
Sio uji, maji, maji.
Umeelewa?
Mimi mwenyewe sijamsikia.
Naenda kamletea maji ya kunywa.
Shamuelewa, shamsikia.
Wewe Kalunde. Wewe niambie ukweli. Mdogo wangu umemuona? Huyu alikuwa asikii vizuri. Alikuwa anasikia vizuri. Lakini sasa hivi asikii. Huku huku katolewa kitu zamani kwa mdogo. Umeelewa? Mama yetu mchawi. Tuambie kwa mama yetu mchawi.
Mama yako sio mchawi. Wewe mwenyewe usikie, wewe unasikia vizuri wewe. Unasikia wewe?
Eh?
Wewe unasikia?
Kufanya nini? Asikii, alikuwa anasikia vizuri. Nafikiri mama yule alimshika masikio akamwekea dawa. Ndio mpaka leo asikii unavyomuona.
Mama yako sio mchawi. Wewe mwenyewe mbona usikii? Ndio mlivyozaliwa wewe wote viziwi. Viziwi. Mama yako sio mchawi.
Utamtibia atasikia. Atasikia.
Mama yako sio mchawi. Wewe unasikia kesho ulale, ulale, uamke twende kule. Hayo mengine tutayajua mama yako akirudi.
Tamuota kilala taona mwenyewe. Mimi nataka nijue.
Vipi uko ulipotoka?
Mambo magumu huko. Huko mambo yamewaka moto.
Namaanisha huyo mgonjwa hali yake vipi mlivyoenda?
Juma nani?
Sekela huyo mpwa wako mlipoenda huko hali yake vipi?
Nani tena amekuja kutaka jembe hapa? Mimi ni kwamba nimechanganyikiwa hapa sasa hivi.
Mgonjwa mloenda kumuona huko vipi hali yake?
Sekela hali yake mbaya. Kachanganyikiwa. Na mama kapotea ndani. Hapa mimi nilipo nimechanganyikiwa sana.
Hebu subiri kwanza.
Sekela kachanganyikiwa, mama kapotea, bado sijaelewa.
Malaria yani? So malaria kalogwa yule. Mama akapotea chini unaambiwa asubuhi kanyolewa hapo Sekela. Kanyolewa nywele. Hapo hapo mama kapotea. Sekela naye kachanganyikiwa. Malaria gani?
Ndo nakuuliza imekuwaje kuwaje? Huyo mtoto kachanganyikiwa imekuwaje? Na mama amepotea vipi?
Mbele mtoto wanawake. Wewe mbona wivu sana wewe kwa kusikia wewe.
Nasema hivi, ngoja nikupe chakula ule kwanza, una njaa. Kisha mguu wangu mguu wako tutoke twende nyumbani tukayajue vizuri. Haiwezekani mama apotee na huyo mtoto kuchanganyikiwa, bado sijaelewa.
Chakula.
Nikupe ule.
Naenda kule kasaidi.
Semaje?
Mimi sijui hizo dawa unasema sijui.
Basi ngoja tuone kitachojiri.
Silaha yangu takatifu yenye ufunguo kwako wewe mtukufu, ninaifungua njia kwa nishati ya jua, kamwe haitakuja kuwa.
Nyama ya baloki ndonu, nyama ya baloki ndonu, nyama ya baloki ndonu, vina ya baloki ndonu.
Nimewaita siku ya leo, yule gwiji aliyokuwa anatusumbua kwa muda mrefu, yule Bi Mwacha tumeshamkamata.
Sasa mkuu, mimi nilikuwa nataka kujua hiyo nyama yake tutaila lini?
Na mimi nami na shauku ya kujua hilo mkuu.
Je, na hiyo sherehe ya wachawi itakuwa lini?
Na imani itakuwa siku ya Jumanne.
Hivyo wewe kizee, nakuchukia mpaka moyo wangu unaniuma.
Wewe ndio chanzo cha matatizo ya familia yangu. Na sasa nataka mwanangu apone. Asipopona pua yako nitaing'ata.
Huyu mbwa ananijua, ananisikia. Bimkinda ninavyogopeka hapa kijiji kizima. Na lelo mbisa mbali anelea gota nago migongo. Zisodole bakamba bansalala bakung'wande. Nokubulako wewe nyandebe utanimanile ukochagete hana lego loga.
Mbona ulikucheka cheka sana? Ulikichambua chambua hicho unanipa mudi mimi ya kuongea hapa.
Nachambua.
Moja nimekaa sana hapo hujatokea jana.
Mama alinipa kazi hizo ya.
Sasa mwingine wewe unatimiza wajibu bwana watu wako. Mimi nimekaa pale mpaka jua linaenda. Kuangalia hakuna huko mtu simuone. Mtu ana majanga gani leo? Nikaanza kuwa na wasiwasi, moyo unadunda pu, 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 mapigo ya moyo.
Mbona nilikuja usiku? Nilikuja kwenu usiku.
Jana usiku sasa nilikuwa na mambo mengi. Juzi nimeenda kukata mkaa huko. Umeona? Kwa nimetoka kweli nimechoka kweli kweli. Jana yote nabaki nalala tunakusikilizia unakuja usiku. Nilisikia michanga tumemwaga juu pale. Kwani ukaja huyo. Nikasimia kwenye gia tu. Kwa hiyo nakuja leo.
Itakuja leo.
Kwa kunyumba. Wewe nimekutuma nini hapo unafanya nini? Sijakwambia utengeneze dawa wewe. Unajua kabisa mimi zile dawa na kazi nazo, na za muhimu. Kumbe nikaa kuja kukaa na huyu kinyago.
Ba, vitu vingine vya kuongea nyumbani huko unaongeaje hapa?
Sio kuongea nyumbani wako nyumba unafanya sio vizuri. Hapo unajua kabisa vitu ni vya muhimu, sio vya kupotezea.
Unanitoa kwenye modi hapa. Yaani muona naona kama utamu wa chumvi. Basi nishakuelewa sasa. Kile unaende sasa.
Mimi dada yako lazima uniheshimu.
Mimi najua hilo.
Na wewe jiangalie.
Mwingine kwa maana akili chana na wewe bana. Yaani ndio anasababisha mimi nashindwa kuleta mzigo nyumbani pale. Mpaka nimeziagiza wewe mwage mchanga kwenye bati huko. Mimi nitoke kwa kuibaibia. Au kama chana na
Kunywa dawa. Kunywa dawa mjukuu wangu. Jikaze unywe dawa Sekela mjukuu wangu, kunywa dawa upone.
Wewe Sekela, fungua mdomo.
Kinauma. Kichwa kinauma.
Najua kama unaumwa, kunywa dawa upone upate nafuu, utapona tu.
Wewe Sekela, basi njooni leteni mnyweshe.
Wala ufi, kunywa dawa upone.
Leteni mnyweshe, leteni mnyweshe.
Pole. Sekela.
Wewe Sekela. Mbona mimi huyu ananionyesha mwenzenu?
Tatizo. Tatizo jamani. Anjo. Hebu njoo dawa. Njoo mjukuu wangu nywe dawa Sekela. Uga nini huyu? Hebu njoo mjukuu wangu, hebu njoo Sekela. Sekela mwanangu.
Wewe usimfanyie hivyo bibi jamani, mbona unakuwa mjeuri?
Hebu njoo. Na wewe utakapokula mkofi ndio utajua anachokisema.
Eh? Unasema
Njoo Sekela, njoo. Hebu njoo unywe dawa, njoo unywe dawa. Njoo Sekela unywe dawa.
Bimkinda, kama ulivyoniagiza nikuletee Kalunde, ndio huyo hapa. Kalunde, naomba umsikilize Bimkinda kwani alikuwa na shida naye kwa muda mrefu sana.
Nashukuru sana Kalunde kwa kuitikia wito. Hongera sana kwa kazi unayoifanya hapa kijijini. Lakini ni vigumu sana wakuu kama sisi kuwaamini waganga. Na kuomba kitu kimoja tu, usitegue mitego yetu tunayoitega. Kama utaendelea kuitegua mitego tunayoitega, utafata nyayo za Bimwacha. Shoga yangu, nimekuja. Ninachokwambia, uingie kwenye kazi yangu nayoifanya.
Kazi yako mimi hainifai.
Unajua ni kazi nzuri sana niliyokuwa nayo mimi.
Mbona sio kazi nzuri? Kazi yangu nzuri ya kutoa watu duniani kwa kuwatoa roho zao, si vizuri kutoa miroho ya mwenzio.
Na lakini ninachokwambia nini? Kama hutaki kuingia kwenye kazi yangu niliyokuwa nayo, usinitegulie mitego yangu.
Nenda. Najua we mbaya.
Hutaki kabisa kuna nini? Aya, basi mimi naondoka, usinifuatilie.
Haya uka. Haya nenda. Usirudi tena. Kawase, wakawase wazee wangu. Kawase simu. Msaidie mtoto wangu aone. Aendelee na kazi zake. Yana dibali mpate mwenyewe. Ni mpe mtoto wangu abame tu.
Wewe Bimwacha, si nilishakwambia wewe usinifuatilie kunitegulia mitego yangu. Kwa nini usikii?
Shoga yangu kila mtu na kazi yake. Wewe una kazi yako na mimi na kazi yangu. Wewe kama unaua mimi natopoa.
Kama ni kazi zako, lakini uheshimu kazi za watu, usinitegulie.
Na mimi heshimu kwa wagonjwa wapone. Wewe si mchawi, mimi natoa.
Sasa nalego wela geke obizolendelea ko nitego nifuatilia. Noko etake no dizone ban mpaka maisha gako.
Mbona muwe taba, muwe taba.
Nene naja.
Muwe haya uka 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 nisikone.
Mkinda, mimi nimekuja.
Sawa.
Kuja kwangu kana unavyojua shughuli zangu.
Ndio.
Sasa nikiwachapa watu, dada yangu ule anakwenda naopoa. Sasa mimi sitaki hiyo tabia yake. Nimekuletea wewe mzigo. Mchape ikiwezekana apotelee kabisa katika ardhi.
Usiwe na shaka.
Nadhani Kalunde umesikia alichokwambia mkuu hapa. Hofu yangu mimi kubwa ni kufuata nyayo za Bimwacha. Halafu Kalunde, unajua ni binti mdogo sana. Ni kwa nini unafuatilia mambo ya kikubwa kama haya? Yaani natamani nikufinyange finyange.
Kalunde, huyu Nyemo umesoma naye, umecheza naye, wazazi wake wamekufa, lakini saizi ana mashamba, anaishi maisha mazuri sana. Na wewe fata nyayo za mwenzako.
Kiamkapo cha usingizi ni mali ya mtoa roho, lakini kitakasacho nafsi ni akili ya mtu.
Mkuu, hizi ni dharau alizozionyesha Kalunde, na ndio maana siku zote mimi nakwambia kwamba Kalunde haiwezekani.
Ninachowaambia mimi, kama tazalau tutamla nyama. Shirile mbina, shirile mbina, shirile mbina.
Ndio nimekuleta hapa maji yaliyotiririka hapa. Kuja kukukabidhi huu mkoba. Mimi ndio mkuu, pokea kwa mikono miwili. Ndio ufanyie kazi. Ndio popote kule utakusaidia. Ndio nakwambia umpokee.
Habari zenu?
Poa, mambo mrembo wa kijiji.
Mrembo wa kijiji ana urembo gani? Au kwa sababu anatembea na ule kibaraka mganga?
Kibaraka mganga?
Eh, hujui kama anatembea na ule wa kunyumba?
Ni hata sijui hizo habari.
Alokuambia kunyumba wa kibaraka wa mganga nani?
Katika kijiji hiki chote tunajua kama unatembea na ule kibaraka.
Wewe una ushahidi gani? Ulitukuta wapi tumekaa au tumesimama tunaongea na wewe kunyumba?
Hilo swali usiniulize mimi. Mwanakijiji yoyote ukimuuliza hilo swali anaweza kukujibu. Sio lazima uniulize mimi.
Kumbe siku zote akunyatiayo unajua kuna kitu anakitafuta. Sasa wewe hicho unachokitafuta utakipata. Subiria naona kitu gani
Kwenda.
Wewe. Hebu ngoja kwanza. Mdada mbona anajiamini sana?
Ushaambiwa anatembea na kibaraka mganga, kwa hiyo sitaki kuuliza hilo swali.
Basi wewe endelea kuropoka. Mimi hata sijui.
Yaani mtoto wewe. Yaani nikikuona hata nafurahi pamoja hapa. Umeona bwana?
Nibusu tena basi.
Yaani kile unachokitaka mimi lazima nikupe kwa sababu mtoto wewe unanisikiliza sana mimi.
Ndio nakusikiliza sana.
Siwezi nikakunyima wewe unachokitaka wewe.
Ndio.
Alafu naona bado nachamba chamba majani hapa.
Si uliniambia nikiwa natembea nitembee na kijani ninakukumbuka.
Hiki kuchambua tu inanipa appetite ya kuongea vizuri na wewe. Umeona?
Alafu yule dadako ana nini?
Ile dada yangu tanibaki kwa dada yangu yule.
Mimi si nilikwambia nakutaka.
Sasa nitakaje dada yangu yule jamani?
Huwezi jua anakupenda ndugu yako.
Mimi nilikupenda wewe tu panta hapa, yupo mtu mwingine anaweza kuniteka moyo wangu zaidi yako. Sijui umenielewa. Mimi nikupenda wewe tu. Sasa mbona mbeba kidogo kidogo kiuvivu?
Kichwa kinaniuma.
Pole bana, tapona.
Asante.
Yaani mimi nashukuru Mungu kanishushia mtoto wewe. Hapo mtoto mwingine na walea kama wewe.
Basi tu ndo kanisaidia kuteka maji.
Ah, wewe. Sasa unakuwa nimetoka shambani huku nimechoka.
Tunaenda tu. We vipi?
Hivi wewe kila siku nakwambiaje kuhusu yule msichana?
Wewe Kalunde, mbona kila siku unaletea fujo tu mimi nikiwa na wifi yako yule? Na tatizo gani wewe?
Wewe. Naona sasa hivi unataka kunipande kichwani, si ndio? Alafu kumbuka siku zote mvumo vumao haukosi msafiri. Na kingine, mvumo vumao shimoni haukatu hautazima katika miti.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba yule msichana ni mchawi.
Mchawi gani bwana? Mtoto mimi nampenda yule, huwezi kasema mchawi yule. Yule mtoto si mchawi, pa kijiji hapa mimi ndo namuelewa yule. Umeona Kalunde, kila siku wewe kunitibulia tu. Sijui upoje yani. Na mimi unanichanganya sana. Mimi mtoto siwezi kumwacha yule. Mimi nampenda kweli kweli yule.
Kwa kunyumba. Jiangalie tena, jiangalie sana, la sivyo utajiingiza katika matatizo makubwa sana.
Sasa kuzoea maneno yako hayo. Mimi mtoto mimi namuelewa sana yule. Yaani hata akisema vipi mimi siwezi kusikiliza wewe, mimi nasikiliza mtoto.
Njoo. Hivi wewe kujifanya mwema kwenda kumchukua mjukuu wangu Sekela kila wakati kwa waganga maana yake nini?
Damu yangu.
Damu yako umezaa wewe?
Kazaa mwanangu.
Kila hospitali mwanamume Wewe acha ujinga ujinga.
kasababisha ujauzito.
Sikia nikwambie. Yule mimi ni mjukuu wangu. Au wewe ndio mchawi mwenyewe wewe?
Mchawi ana lebo au ana alama gani?
Nakwambiaje? Uchawi kwanza ni zana. Uchawi ni silaha ambayo haina ushahidi. Uchawi una kijani.
We mzee, uchawi unakuzuru wewe. Na kama unajua uchawi hauna ushahidi, wewe unajuaje kama mimi mchawi?
Umeshaka ila ngapi? Sio tatu. Wa kwanza kajikwaa, mlako kwanza kajikwaa kafa. Wapinga kwa kafa. Watatu kapiga chafe kafa. Sio wewe?
Kwa hiyo vifo vya waume zangu wote wewe unahusika basi. Na ndio maana wewe unalosoka unalopoka. Mwanga mkubwa wewe.
Wewe shaka ila tatu.
Una haya mzee, uchawi utaacha lini wewe? Tumbo mbele umejaa mambo ya uchawi uchawi tu wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Sitoki.
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Mwanamke mchawi sana. Ajifanya mwema sana.
Na mwanzo mwisho kanyaga nyumbani kwangu wewe mzee. Nitakudhalilisha wewe.
Angalia wewe usikapuara mbwa. Ukiona mwanamke mjamzito atimamate, hiyo mtoto muone.
Toka hapa. Na sitaki nikuone nyumbani kwangu unakanyaga. Jibwa wewe.
Angalia macho kama ngona ndimi. Kama vidumu.
Kibuyu changu chantalila, kibuyu changu.
Chantalila.
Kibuyu changu.
Chantalila.
Kibuyu changu.
Chantalila.
Ukombozi wa nafsi upo kwenye kiganja changu, kwa ninyi walimwengu. Ninavunja kila hila na shari zilizopo katika huyu mwanadamu, katika mito, milima na mabonde. Enyi wafalme mliotukuzwa kwa uhai na kufufua ufu na kuuleta uhai, nami ninawakabidhi ufu ili kufufua uhai.
Sekela mwanangu. Sekela.
Mbio za mwendawazimu ni hatua ya ukuaji.
Una maana gani mwanangu Kalunde?
Yeyote atakayethubutu kuingia humu ndani basi hatorudi. Hivi basi tumbebe wifi turudi naye nyumbani. Tukifika nyumbani tutajua jinsi gani ya kumuokoa Sekela.
Kalunde, kwa hiyo mwanangu hatorudi tena?
Huyu ndio kaka yangu nilokuambia.
Ndio.
Toka jana.
Lakini si nilishakueleza. Nilishakueleza kwamba lile swala haliwezekani kuingia kwenye ule msitu. Ule msitu ni hatari. Yeyote atakayeingia mule hawezi kutoka. Kwa hiyo nilishakwambia.
Nimekuelewa. Kasema tuende tukaingie.
Hebu sikiliza, ndio naongea nao ndugu yako. Aweza kuwa wewe muelewa. Huyu nilishamueleza, alishaniambia swala hilo, nikamwambia hivi, kwenye ule msitu haiwezekani kuingia mtu yoyote.
Kwa hiyo sekela kabisa, ni sekela. Mwana hayo mimi ndo mpwa.
Nisikilize, hebu naomba unisikilize. Tunazungumzia swala la msitu. Ule msitu haiwezekani kuingia mtu yoyote mule, ni hatari. Na yoyote atakayeingia hawezi kutoka.
Ushahidi tunao. Huyu wifi yake, mganga yeye mganga. Tumeenda naye huko, umeenda huko, kapotea kwenye ule msitu. Ushahidi upo, mbona usijali mtendaji?
Lakini mbona mnanichanganya? Mnanichanganya unajua. Huyu mtu na dada yake mnanichanganya. Nasema hivi,
Unamdanganya? Unamdanganya nini?
Kakuelewa, tutaenda, hamna shida.
Sio muende, hebu nisikilize nasemaje? Kwenye ule msitu, ule msitu haruhusiwi kuingia mtu. Ni hatari, ni hatari. Mwambie ndugu yako.
Nimekuelewa.
Ah, sawa.
Kasemaje?
Tutafute watu wenye akili zao timamu ndio waingie kule, sio mimi na wewe.
Ah, no. Umeelewa wewe? Sisi hapa tuna watu wale tumewapa hela wanaingia. Wewe unataka watu wangapi waende huko?
Nyinyi mtanichosha akili. Nyinyi si mmesoma, nitawaandikia kwenye karatasi kwamba kwenye ule msitu hauruhusiwi kuingia mtu yote. Tafuteni baadaye muda niwaandikie kwa karatasi mtasoma.
Ishakuelewa. Idadi ya watu wanataka na muda, unajua watu wangapi wanaingia huko. Na ina muda ule ile watu hicho kibali. So watu wote waingie.
Basi tumekuelewa.
Haya, nitafuteni karatasi nitawaandikia mtaelewa.
Hicho ndio tunachokitasaidia.
Kitusaidia. Yule anataka hela, wewe hela unayo? Anataka hela 2000.
Watu wawili watatosha kumtafuta kwa kitu kwa watu saba. Wote tumeondoka. Sekela kakimbia. Watu wawili watatosha nini?
Watu 5,000.
Unasemaje?
Unatoa 5,000. 5,000 unatoa.
Watu watano. Watu watano. Hebu tuende
Wanapenda hela hawa viongozi. Basi tuende after road.
Hivi jamani, mnajua kilichomkuta Sekela hapa kijijini?
Ndio, nani asijua kama familia yao ndio imeharibu kila kitu hapa kijijini?
Awanda wewe, chunga mdomo wako utakuja kukuponza shauri yako.
Ukweli ndio huo. Haiwezekani bibi yake Sekela apotee bila sababu yoyote.
We, unasema kweli? Hayo umeyajuaje?
Kama mtaki andamaneni.
Maana siku zote amjuaye mchawi basi anaanga naye.
Uopo kijiji cha ngapi? Hadi mtoto mdogo anajua kama bibi yake Sekela ni mchawi.
We Awanda wewe.
Nini bwana, kama ukweli msiseme.
Haya, shauri yenu, maana mimi uko sipo tena. Ngoja nipeleke kuni mimi.
Yaani wewe yatakuponza. Jitie kujua sana vya watu vitakuponza, shauri yako.
Yule bibi mwenzako hadi namuota.
Kuni zenyewe ziko wapi? Mdogo wako ukimtuma mwaka mzima.
Nilisahau kukusifia mdogo wangu. Unatisha sasa hivi.
Kidogo sio sana.
Utafikia wewe ndio uloanza. Mtoto hatari. Sasa unajua Mai nilikuwa nakuchora tu jana kuangalia. Ha. Nyama unanilia nyama hatari. Chochea maharage hayo.
Yaani nilikuwa natamani leo usiku ufikie haraka. Maharage hata asili.
Wewe kivipi?
Leo usiku kuna nyama.
Hao umeyajuaje hayo?
Umbea huko.
Nimekwambia mtoto wewe noma. Haya mambo yote mimi gwiji wa magwiji, mchawi wa wachawi sijui chochote ukaja kujua wewe mtoto mdogo. Hey.
Nimepata umbea huko juu juu.
Una
Nilikutana.
Kazi unajua kuifuatilia. Mimi mwenyewe mimi nataka kuchemsha. Mama mtoto alikuwa ananitibua yule.
Usije ukaitapika tu, bora ule mbichi na damu yake.
Nitapike? Sawa haya.
Nimechoka.
Umechoka nini?
Leo kumbe utafuta kule bondeni kule kuni shida.
Kwa kuzunguka kote ndio maita kuni.
Dada mimi nimeshuka hadi kule bondeni, yani kuni hamna.
Mbona zako unakuja na kuni kibao?
Ehe, afu nataka niwape umbea.
Umeanza.
Nasikia Bisekela kashindwa kumtoa mjukuu wake ndio maana kawacheze.
Wewe hizo habari umezitoa wapi?
Huko bondeni ndio kutafuta kuni.
Haya. Baada ya kuyasikia saizi umeyatangaza kwa kijiji kizima, si ndio hivyo?
Mimi ndio kwanza pamoja kwa mbenye dada zangu mjazali kabla ya hatari.
Mabalaa.
Balaa hilo. Kwanza njoo upike hapa.
Hii jamani mimi nimechoka nimetoka kutafuta kuni afu
Umechoka na nini? Njoo upike.
Kuna anachokitaka huyo. Nyama yake naona tutamla huyo.
Tumtoe na yeye. Atatuletea mabalaa, tumtoe. Ndio tumtoe. Tumtoe.
Antisha mimi mambo mengine kama hayo siyajui.
Ndio hivyo dada nilivyokuambia.
Ah, baba niogopesha wewe. Basi basi. Chochea maharage na ugali hayo usiku leo.
Hii jamani, usiku ugali.
Wewe unataka?
Dada ubwabwa.
Uliza nyama liwa wapi wewe umeweka hiyo.
Mke wangu, umri kama vile sielewelewi, yapata kama siku ya tatu au wiki. Nikiweka pesa zangu nakuta zimepungua. Alfajiri nikiamka kwenda msikitini nakuta haupo, lakini nikirudi nakuta upo ndani. Hebu naomba uniambie ukweli, kitu gani kinachoendelea humu ndani ambapo mimi unanificha?
Mume wangu, kwani siku hizi huna imani na mimi? Au unahisi ninavyoenda msarani naenda kwa mwanaume mwingine?
Mke wangu, sio kupasa kuamini, nakuamini sana, lakini hizi siku tatu au wiki sielewi. Ndio maana nakuuliza wewe mke wangu, au nataka nikamuulize nani?
Najua mume wangu, sina ukweli wote ninaoficha. Kwa nini uniamini? Kwa nini huna imani na mimi?
Siku zote subira ya mfu ipo kwenye uhai wake. Naondoka naenda kijijini kupata kahawa.
Sola! Ndekele. Sola! Ndekele. Huyo. Kwa nini usimtoe? Bana, naona kashaanza kufuatilia mambo yetu. Takusumbua. Kumla nyama tu. Hapa nimekuja kukutaarifu. Leo namtoa yule mdogo wangu Awanda. Yule bonge bonge yule. Wakumla tu. Maana naona sina huruma kabisa. Sina huruma, namtoa leo. Ndio kubeba nyumbani kuleta.
Mjomba, mjomba, dada yako kapotea na mwanangu pia kaingia msituni kapotea.
Sasa hilo ni swala kumwachia Mungu.
Unasema
Mungu mwenyewe alijuu, aliumba hii mwili kila kitu. Ndio kachukua. Ukishaona amekufa mimi, sisi binadamu hatuna ujanja.
maskini mwanangu kafa vibaya mpaka moyo amepasua.
Mungu mwenyewe amechukua mfanye.
Wewe ulikuwa umemuona?
Bwana, sikiza, usinilie, usinipige makelele. Ondoka. Ondoka bwana.
Unasema
Ondoka.
nimekuelewa. Kwa hiyo tutakuja baadaye. Basi usisahau.
Hivi wanaotongoza tongoza wanatongozaje mpaka wanaanza nao? Ah. Mwenda. Nimekuja usiku huu kuja kupa onyo, ukome wewe na dada yako unisumbua. Wewe na dada yako unisumbua, ukome.
Nani anaumwa?
Dada yako anakuja kwa ananipiga makelele, sio nisekea, sio nisekea, sio nini. Kama kafa kafa dadangu mimi.
Mimi nimpe talaka mke wangu amekosea nini sasa nimpe talaka? Mwasiko yeye mjomba.
Ah. Sikwambia talaka. Nimekwambia mkome kunisumbua kuhusu dadangu mimi. Eti kapotea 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 kapotea. Sekea kapotea kapotea.
Kwani kuna tatizo gani? Mbona usiku umesema mjomba? Nani amekuletea visa?
Hebu nisikie. Naomba kichwa chake hiki kiwe na akili. Umesikia ninavyokuambia?
Bado sijaelewa vizuri. Wewe unasemaje bwana?
Nimekwambia dada yako akome kunisumbua sumbua mimi.
Akome? Akome nani?
Dada yako.
Yaani dada yangu amekusumbua wewe?
Ndio manake.
Ametaka nini sasa kusumbua?
To Sekea kapotea. Si dada. Yule mimi dada yangu alipotea. Mimi ndo nina uchungu kuliko nyinyi. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Kwa hiyo dada yangu ndo akome au mimi?
Wote nyinyi mkome wawili.
Wote hadi mimi.
Mmesumbua siku siku nikuja kwa ajili yenu nyinyi.
Na siku nyingine nikija hapa, nikija kunisumbua natoa mapanga na kata kata mapanga shenzi.
Mimi wasema
Ndio mjitu tumekuwa kama taira. Mimi na wasiwasi siku ya kuzaliwa, mlijiambiwa siku ya kuzaliwa nyinyi au mmekunywa maji ya uzazi. Pumbavu. Hamna faida katika dunia hii. Mimi ningekuwa kiongozi mimi mngefungwa mawe shingoni mkatoka kwenye mto pale, pumbavu.
Chokozi nani? Sema mchokozi, mchokozi nani? Wewe nyanya. Nyanya.
Nimekuita hapa nikupe zawadi umpelekee mkuu. Yule mdogo wangu mwenye kidomodomo tunamtoa, Tunampelekea mkuu zawadi, Umfikishie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana
wachawi.
Bora tumekutana hapa. Nilikuwa nakuja mama mkubwa yupo?
Hayupo, kaenda kijiji cha tatu kuzika.
Unasema?
Hayupo, kaenda kijiji cha tatu kuzika.
Nimekuelewa. Nilikuwa nakuja huko kuambia kama Sekela kapotea. Alafu nilikuwa sijui kama leo kuna shughuli. Shughuli ya nani?
Hivi wewe kunisimamisha kote nikajua na vitu vya maana. Sekela. Sekela nani? Wamepotea mitume na manabii. Sekela yeye ni mtu gani haswa mpaka unanisumbua mimi nasimama unaniuza bila Sekela mimi ananusu nini?
Maskini, pole. Sikujua kama utachanganyikiwa mwenyewe mwezi bado kidogo nilie. Ila najitahidi kuvumilia, labda nitampata. Kwa hiyo usichanganyikiwe sana, tushirikiane kwenye kumtafuta.
Sikiliza nikwambie, utakaponiona mimi isura sehemu yoyote habari ya Sekela, sijui Sekela, sitaki uniambie, sawa? Hebu nipishe huko.
Sasa una hasira zake, basi nisubiri twende wote. Hasira hizo.
Mbona ulikichelewa sana? Mimi nimekaa hapa na ngoja niende zangu shamba na kaangalia muda wote wala utokei. Mdudu mpata wapi?
Njiani usiniguse.
Ya, mbona ulikinuna nuna sana? Shida nini?
Dadako anavyofanya sio vizuri. Anasingizia mimi na familia yetu wachawi. Huko njiani kote kwa ananiita mimi mchawi. Hivi kweli vizuri?
Achana na dada yangu bana, mimi nakupenda wewe. Achana na dada yangu yule na maneno ya kijiwe hayo. Umenielewa? Yaani mwanamke bora yule anayefikiri kabla ya kufikiria jambo kutoa ukweli kwa mwanaume wake kwa kunidanganya. Mimi naona kama unanidanganya tu wewe. Naamini hivyo, mimi naweza kusema neno kama haya.
Bado sijakuelewa.
Mimi nakupenda sana wewe. Yaani wewe kama roho yangu yani. Ukifa wewe tena mimi nakufa muda huo huo tunazikwa pamoja. Umenielewa? Mimi hivyo yani. Eh? Pita huko basi ingia ndani huko maana chelewa chelewa nini? Nimekaa muda mrefu sana.
Baba, mimi mwenzako usingizi hauna, siwezi kulala. Mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Mimi sijui mwanao aliko, mimi sijui. Sijui unanielewa? Sijui mwanao aliko.
Ndio mlienda na wewe mwenyekiti?
Hakuna kwa mwenyekiti, mimi simjui. Sijui wewe mwenyekiti wako, lakini mimi kama mimi sijui mwanao alikopotelea. Mimi naona unanisumbua, unajua unanisumbua. Kwa nini usiende hospitali huko, usiende nani polisi huko, umening'ang'ania mimi tu.
Lakini mama, kwa nini usimwambie kiustaarabu?
Huyu ana kero, wewe ni kama kero hii. Saa ngapi saizi anakuja kutuamsha hapa? Alafu kila siku ananing'ang'ania mimi, mama mwanangu kapotea. Mimi namjua wapi aliko mwanao? Sio shukuru Mungu tu kama mtu aliyekufa.
Basi mama, usisikitike sana.
Ah, mimi unanikera bwana. Hebu nipishe.
Basi bebeleze baba, kwani kafadhali.
Wewe nenda nyumbani kalale. Tutaonana kesho, tutaongea, sawa?
Mimi niende nyumbani.
Tutaongea kesho, nenda nyumbani. Sasa hivi kalale.
Usingizi sina.
Na wewe ule mwiko wetu. Sasa unataka kusema sema nini? Hebu tuondoke.
We nyanya. Nyanya.
Abe!
Nyanya.
Abe, mume wangu nakuja.
Bwana mkala za wasikie huko ndani muda wote naita asikie. Ah. Bana kitu mambo tuangalie na kabila zenye za kwa. Nyanya we. Wewe bwana wote kiwe muda wote nakuita. Jasikia? Sasa nyanya nuki leo.
Chai nimeitia hadi mchai chai hiyo. Usinukie vipi?
Hiyo meogo bado.
Bado kidogo.
Nini?
Bado kidogo.
Wewe nimekupa miogo bado?
Bado haijaiva.
Bado. Chai chu.
Vipi mwenzetu?
Wao washakupiga mipaka hiyo.
Vipi?
Wewe nakwambia kila siku usigombee mipaka, lakini usikie wewe. Usikie kabisa.
Pisha huko, una mtu anatatizo unaendelea kuongea.
Wewe nilikwambia uji mapwe achana naye, usigombee mipaka, usikie dadangu, unalia nini sasa? Utakuja kufa. Ah.
Mume wangu amekufa.
Mume wake amempiga. Umeona? Umeona? Kule mahali ndo kukupiga. Mahali sikisheria maliziwe. Anadai
Mume wake amefariki, mume wangu.
Nilimwambia mimi achane masuala ya mahali, kama hajamlipa atalipa huko mbinguni. Achana naye.
Mume wake amekufa.
Basi na wewe mali yenyewe imebaki 20,000, wewe nini unaing'ang'ania?
Hey.
Eh?
Amekufa mumewe, amekufa shemeji yako amekufa.
Amtaki huyo.
Shemeji yako amefariki.
Unadai talaka nini sasa? Usidai talaka, unadai talaka nini?
Yaani wewe.
Wewe usimshauri dada yako wifi yako kudai talaka zambi.
Mume wake yeye ambaye ni shemeji yako amefariki dunia.
Amekufa?
Ndiyo.
Amekufa nani?
Mumewe shemeji yako.
Moyo wake umechoka tena.
Mume wake yeye amefariki, shemeji yako.
Mume wake amefariki?
Ndiyo.
Wewe.
Hiyo kazi niliyowatuma kumfuatilia kunyumba kumuua, mnaitimiza? Sasa mchaji akili zote kwenye siku 3 kazi itakuwa imemalizika.
Kajembe kangu kalile nyama.
Nyama nyama.
Ae.
Nyama nyama
kajembe. Kajembe kangu kalile nyama.
Nyama nyama.
Ae.
Nyama nyama
kajembe. Na kajembe kangu kalile nyama.
Nyama nyama.
Ae.
Nyama nyama
kajembe. Na kajembe kangu kalile nyama.
Nyama nyama.
Ae.
Nyama nyama
kajembe.
Chawi!
Ulituambia tusitie ndimu wala chumvi. Uko tayari kulipokea jongo hili? Furahi sana, niko tayari.
Nyama ya ulimi, nyama ya paja, nyama ya sikio, nyama ya mguu, nyama nyama nyama, nyama ya kichwa, nyama ya pua, nyama ya ulimi, nyama ya mguu, nyama ya mkono, nyama ya paja, nyama ya kichwa, nyama ya kichwa, nyama nyama nyama, nyama ya pua, nyama ya sikio, nyama ya mguu, nyama ya paja, nyama nyama nyama, nyama nyama nyama, nyama ya kichwa, nyama ya kichwa, nyama ya ulimi.
Huu ni ulimwengu wenye kiza kinene usioonekana, na uvaa univike usinivuke, nikapigana na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Tumeshindwa, inabidi tuongezee nguvu.
Ndiyo mkuu.
Wachawi!
Kwa niaba yangu Jakuu, naomba uzungumze na washirika wangu.
Wachawi! Wachawi! Leo ndo usiku wa wachawi, lakini ni kama mnavyoona washirika wetu wengi hapa hawapo hapa. Tumepatwa na jambo tena kubwa sana, tumepatwa na msiba. Mkubwa wetu kafariki, na kama mnavyojua utaratibu wetu, inabidi tuende tukachukue mwili wake tuutoroshe. Wachawi! Wachawi!
Kwa kunyumba. Kimbilio la mja mwema ni uadui katika damu. Hii ni damu, acha imwagike.
Ulikimaanisha nini?
Safari yako imeishia hapa, itabidi urudi nyumbani.
Sasa Kalunde, utaweza kufanya mwenyewe hii kazi?
Muda wangu wa kumwokoa Sekela ushafika, inabidi niende.
Nateseka, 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 nateseka.
Chiku, Chiku, letie maji mdogo wangu.
Nateseka, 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 nateseka.
Sekela mjukuu wangu, pokea hii hazina, hakika itakusaidia. Mjukuu wangu.
Shangazi.
Nilikuonya ukutaka kusikia. Leo ndio mwisho wako.
Vipi muda wote unalia nini? Nimekwambia hivi, mshukuru Mungu. Ukikaa unamwambia Mungu alhamdulillah, unanielewa?
Mie kinachoniuma mama yangu sijamziki na sijui kafa ama mzima. Mwanangu pia sijui mzima au amekufa. Mjomba wangu hajali wala nini.
Mimi yote nayajua, na ndio maana nakufariji mkuu wangu, nakwambia Mungu alhamdulillah, nashukuru Mungu. Wa kunyumba. Angalia hapo kuna bakuli niliweka dawa nije nimpake, kichwa kinamuuma huyu. Wakunyumba. Hawa kina nani? Wewe unajua hawa? Kalinde mwanangu. Hawa kina nani?
Hao ndio wale wachawi.
Ama kweli. Sasa hapo unasubiri nini? Si watimue?
Hapana mama. Alafu mama, kila siku nakwambia hakuna marefu yatakuwa na ncha. Leo ndo mwisho wao.
Yaani ama kweli wanamwali ndovu vichwa vibovu. Huyu si mjukuu wa Bitibeka huyu?
Kalulu, naomba utusamehe. Tulikuwa tujui tulitendalo. Tumejifunza na hakuna kutusaidia isipokuwa wewe.
Naombeni mkoba wangu. Zipasheni akili zenu ili myachunge matendo yenu. Naweza mkaenda.
Si mjukuu wa Bitibeka wewe?
Wako nyumba unatakiwa muogeshe Sekela dawa.
Unasikia?
Utukufu wa ulimwengu ni viumbe vyote vilivyo katika mto huu. Inafungua vifungo vyote vilivyofungwa kwa njia ya hila au shari.